Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha kusimama. Naomba nitoe pongezi zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Waziri wa Dr. Mpango kwa uwasilishaji mzuri wa bajeti yake ya serikali. Ni bajeti yenye mwelekeo chanya kabisa kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania. Hongera sana Mheshimiwa Mpango, hongera Mheshimiwa Naibu Waziri, hongera Katibu Mkuu na watendaji wote katika wizara hiyo. Nataka niongelee mradi wa Rufiji Hydropower ambao umeanza kutekelezwa tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2019 baada ya utekelezaji wa mambo yote ya msingi ambayo yataiwezesha kufanya shughuli vizuri katika mradi huo. Na mambo ya msingi hayo ambayo yameweza kutekelezwa ni pamoja na barabara, madaraja, kambi za wafanyakazi, maji, umeme, afya na kadhalika. Kwa hiyo kwa utekelezaji wa mradi huu utaleta mafanikio chanya, hasa ukizingatia tunaelekea kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Tunapoelekea kwenye uchumi wa viwanda, tunahitaji umeme wenye uhakika, na umeme wenye uhakika hautapatikana katika maeneo mengine, bali utapatikana kutokana na mradi huu wa Rufiji, ambao mradi huu ukikamilika utazalisha megawati 2115. Na ili tuweze kuendesha viwanda vyetu hapa nchini ni lazima uwe na umeme wenye uhakika. Kwa hiyo mradi huu umekuja wakati mwafaka kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania. Rai yangu kwa serikali ni kuhakikisha mambo haya ya msingi yanafanyika. Ushiriki wa Watanzania katika ujenzi wa mradi huu. Huu mradi ni mkubwa, ni mradi wa kitaifa. Lakini pamoja na ushiriki huo, mradi huu kuna eneo maalumu unatokea, na eneo hilo si jingine bali ni mkoa wa Pwani katika wilaya ya Kibiti pamoja na Rufiji. Hata kama watapewa ajira watu wengi, lakini kipaumbele nacho kizingatiwe kwa watu ambao wanatoka kwenye maeneo hayo husika. Rai yangu ya pili, katika mradi huu ni lazima tuhakikishe kwamba tunahifadhi mazingira. Mazingira yakihifadhiwa ndipo tutakapoweza kupata maji ya kutosha katika mto Rufiji. Na ili tuhifadhi mazingira na kupata maji ya kutosha, ni lazima tuweke kipaumbele katika kuhifadhi mazingira kutoka kwenye mito ifuatayo: mto wa Kilombero, mto wa Ruaha Mkuu pamoja na mto wa Ruegu ambao unamwaga maji kwenye mto Rufiji hatimaye kuelekea kwenye bahari kuu ya Hindi. Hayo ni muhimu sana. Jambo jingine la msingi ambalo nataka nilizungumzie ni nishati ya umeme maeneo ya visiwa vya Delta. Delta ina visiwa visivyopungua 16. Kwa hiyo utakapotekelezwa mradi huu ni lazima kuweka kipaumbele katika visiwa vile vya Delta ambao kuna Simbauranga, kuna Msufini, kuna Sarai, kuna Saninga na visiwa vingine vingi ambavyo vinapatikana katika maeneo hayo. Naomba sasa nizungumzie swala la gesi. Sasa nakuja kwenye LNG ambayo inapatikana kule Likong'o katika mkoa wa Lindi, na huu ni mradi mkubwa wa kitaifa. Katika bajeti iliyopita, waziri wa nishati alituita tukaenda Lindi kwenye swala zima la kupata semina juu ya jambo hili, lakini amezungumza kwetu, tulielezwa mambo mazuri, tukaelezwa mradi huu.
Utakuwepo, tukaeleza kwamba watu watalipwa, maeneo yale hayafanywi shughuli zozote za maendeleo. Hatima yake kwenye vipaumbele vya serikali hakuna sehemu yoyote ambayo imeainisha juu ya mradi huu. Sasa Mheshimiwa Waziri Mpango, utakapokuja kufanya majumuisho, tunaomba utuambie mumefikia hatua gani juu ya mradi huu wa LNG ambao ni mradi mkubwa kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuzungumza hayo, nataka nizungumzie swala la umeme wa majumbani. Swala la umeme wa majumbani kutokana na gesi asili, tunahitaji umeme huu usambazwe kwa haraka sana katika mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wa Mtwara na mkoa wa Lindi, kwa sababu umeme huu bei yake ni tofauti na umeme wa gridi ya taifa. Tunaomba hilo lifanyike na lipewe umuhimu wa kipekee kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaelekea kwenye uchumi wa viwanda na tunajenga reli. Sasa reli ile inategemea chuma, na hiki chuma si chuma kingine bali ni chuma cha Liganga na Mchuchuma. Hatuwezi kuelekea kwenye uchumi wakati huo tuna maliasili zilizojaa chungu mzima katika taifa letu. Mradi wa Liganga na Mchuchuma haujapewa kabisa kipaumbele. Tunaomba mtakapokuja vile vile mtueleze juu ya jambo hili. Tumefikia hatua gani? Tumefikia hatua gani? Ni lazima ile miradi ya kimkakati iendelezwe, sio miradi ya kimkakati inafikia hatua inawekwa pembeni. Tunamwekea nani pembeni wakati tulipitisha sisi wenyewe? Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kuzungumzia swala la elimu. Elimu bure imeleta manufaa sana kwa taifa hili, na kwenye elimu bure tumeona kwamba wanafunzi wameongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Sasa tunachohitaji, rai yetu, wakati wanafunzi hao wameongezeka, ni lazima waende sambamba na ongezeko la madarasa, waende sambamba na ongezeko la kuwatafuta walimu, waende sambamba na ongezeko la kuwatengenezea walimu mazingira bora zaidi. Na mazingira bora zaidi ni pamoja na kuangalia maslahi yao, kulipwa madeni yao ambayo yamerundikana. Sisi kama walimu tunasema ualimu ni wito, lakini itafikia hatua tena wengine sasa wanasema ualimu kazi tu, ualimu si wito. Na ukimwambia kwa mfano, ukienda shuleni, na uzoefu kama mwalimu, ukienda shuleni ukawaambia wanafunzi, naomba wanafunzi, nani anataka kuwa daktari? Utaona wananyoosha wengi sana. Nani anataka kuwa mainjinia? Wananyoosha. Nani wanataka sijui kuwa kitu gani? Watanyosha. Nani wanataka kuwa walimu? Huoni mtoto anayenyoosha mkono kwa sababu ya mazingira yaliyopo. Kila siku anamwona mwalimu alivyovaa, anamwona kama ni mtu dhaifu kwa vile alivyovaa. Kumbe mwalimu sio mtu dhaifu. Mwalimu ndio anayejenga watu hawa wote. Leo ukisikia kuna madaktari amejengwa na mwalimu, ukisikia kuna injinia mwalimu amefanya kazi, ukisikia kuna wanadiplomasia mwalimu amefanya kazi, ukisikia kuna wanasheria walimu wamefanya kazi. Walimu ndio kila kitu katika taifa hili. Kwa hiyo tunachoomba, mtakapokuja hapa mtuambie mmejipanga pangaje kuhakikisha kwamba walimu wanapata maslahi yao kwa wakati muafaka. Ni muhimu sana katika kumjengea uwezo na yeye kujiona kwamba ni pati ya wafanyakazi waliopo katika nchi hii ya Tanzania. Baada ya kuyasema Baada ya kuyasema hayo, naomba tu nimalizie kwa kusema kwamba tumepewa kipaumbele kwenye kilimo kweli, kwa sababu tunaelekea kwenye uchumi wa viwanda. Kilimo ni muhimu sana, lakini kilimo hiki ni kilimo cha namna gani? Kisiwe kilimo cha kutegemea mvua, ni lazima kiwe kilimo cha kisasa. Kilimo cha umwagiliaji ndicho kitakachotutoa katika mazingira yetu haya na kuelekea uchumi huo wakati. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Naunga mkono hoja kwa 100%, ikiwezekana 100 na zaidi. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.